Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana wa Sabato.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Asifiwe Bwana wa Sabato.
Haya, asante. Kwa hivyo tunashukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo ametujalia tuendelee kujifunza neno lake. Vipindi mbili ambavyo vimepita cha afya na pia kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Natumai kwamba imekuwa vipindi vya mibaraka kwetu. Na tena jioni ya leo, kwa sababu muda wetu umeenda sana, tutaangalia vipengele vichache pia vya familia, alafu tutakuwa wenye kumaliza, alafu pia kesho tutarudi na kuendelea kusoma kuhusu familia. Natumai tangia tulipoanza mahubiri yetu hasa ya familia, tumeangazia mambo mengi kuhusiana na ndoa na familia, na tumeangalia kwamba kumbe Mungu ana kusudi mema na familia zetu. Mungu anatamani kwamba familia zetu zipate kuonyesha tabia zake. Fikiri tumekuwa tukiangalia ana kusudi na wamama na wazee, watoto na vijana na jamii zetu kwa ujumla. Na nafikiri tangia tulipoanza tumekuwa tukiangalia, tuliangalia wazee kidogo, wamama wakafurahia, tukarudi kwa wamama pia, wazee pia nao wakafurahia. Na siku ya leo, maana jana tujamaliza wamama, ningependa tu kuangalia wamama kidogo, lakini pia nitachanganya na wazee ili tupate kuelewa pamoja. Kwa hivyo ningependa tu tuombe, alafu tena tuanze. Baba wetu, tunakualika utembee nasi, utufundishe. Naomba ya kwamba utuongoze na jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tumekuwa tukisoma tukaona ya kwamba Mungu anatamani familia zetu zipate kuwa salama ili ya kwamba tupate kuishi kwa ujumla. Na ukiangalia hata vizuri kuanzia mwanzo hadi Ufunuo utagundua hivi ya kwamba kila wakati ambaye Mungu anaokoa wanadamu, mara mingi Mungu anaokoa wanadamu kupitia familia. Mungu anatamani anapotuokoa, anapookoa mzee, anatamani apate kuokoa familia yote. Anatamani apate watoto kuokolewa, anatamani wazee waokolewe, anatamani pia wamama waokolewe, anatamani kwamba kila mmoja apate kuokolewa. Na ili wapate kuokolewa, anatamani kwamba kila mmoja wao apate kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, wapate kuishi kwa furaha, wapate kuishi kwa amani, ipate kuwa ni familia ambayo wamebarikiwa. Ni Bwana, tulipoangazia wazee, tulisema ya kwamba mzee kwa familia, jambo la kwanza anastahili kuelewa kwamba yeye ndiyo kuhani wa familia hiyo. Yaani yeye ndiyo kuhani, yeye ndiye anasimamia familia hiyo, si masuala ya kutunza peke yake kimwili, yani vyakula na mavazi, bali pia mzee anastahili kulinda familia yake na kuwatunza hata kiroho. Ndio maana msemaji, hebu nisaidie kitabu cha Yoshua 24 soma 15.
Naam.
Uangalie Yoshua, kuna kitu anasema hapa kama kuhani wa familia yake, ambaye kila mmoja wetu ambaye ni mzee ananisikiliza kwa familia anastahili kuelewa ya kwamba yeye ni kuhani katika familia hiyo. Kwa hivyo ni Mungu atamuuliza siku moja ya kwamba wapi familia ambayo nimekupa. Inasemaje?
Inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Nanyi kama mkiona kwamba ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao,
Twende. Alafu ambaye mnakaa katika nchi yao.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Lakini mimi na nyumba yangu Hata mimi na nani?
Nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Tutafanya nini? Nani? Basi Yoshua ndio maana anasema kwamba anawaambia Waisraeli hata kwamba hamtamtumikia Bwana. Anasema mimi Yoshua na familia yangu na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ndio maana tukasema ya kwamba mzee anastahili kuwa na msimamo huo kama ya Yoshua.
Ambaye anasema mimi na familia yangu tutafuata ukweli. Mimi na familia yangu tutamfuata Mungu. Hiyo ndio nafasi ya mzee ambayo tumekuwa tukiangalia kwa familia. Kwa hivyo ni vizuri upate kuelewa, maana wazee wengi ukienda kanisani leo, unajua jambo la kuhuzunisha mtumishi, ukienda university utagundua kwamba yani wasichana ni wengi kanisani, lakini wavulana ni wengi sana, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Wavulana ni wengi sana kanisani. Lakini ukikuja hapa kijijini, nani wengi?
Wamama ni wengi
Yaani wamama wako wengi kanisani.
kabisa.
Nitakuonyesha tukienda hata next week, tukienda unabii, nitakuonyesha kwa video hapa. Uone jinsi wamama wamekuwa wengi makanisa, hata manabii wamewafuta wakawapoteza. Wewe angaliangi hiyo makanisa, wale ambao wanaangushwa na roho ni wamama peke yake, si ndio msemaji?
Naam mwalimu.
Haya, tusiende huko, tutafika, si ndio?
Kabisa.
Kwa sababu wazee hawajakuwa makuhani katika familia. Hiyo ndiyo shida ambayo imetokea duniani. Msemaji, hebu enda Zaburi nikuonyeshe.
Mwalimu.
Njere nejo Yoshua, nejo njere ore nanu tenebo ormarei lai nejo naa ekisiai Enkai. Nejo ata naa emisiai Enkai, nejo ore nanu ormarei lai, nejo ekisiai Olaitoriani. Nimaanisha ore orpayian pookin nikitejo ng'ole nchere, yani ninye olapolosani lormarei lenye, ninye orpastai lormarei lenye. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo ningependa uelewe. Kwa hivyo ninye naisiai, ninye naishiakino neutaa iltung'anak pookin inkera enyenak tenebo entomononi enye, ninye naishiakino neutaki imbaa enkirukoto pookin. Mee eramatata ake osesen, hapana. Kishiakino nerikoo orpayian ormarei lenye ata mbaa pookin naimaki enkirukoto, naimaki kanisa, amu ninye oishoooki ina siai. 128 anzia mstari wa kwanza nasemaje?
128 mstari wake ni wa kwanza, inasema heri, heri kila mtu amchaye Bwana,
Mstari wa kwanza. Soma andiko. Heri. Sikiliza mzee, heri kila mtu ambaye anamcha Bwana,
aendaye katika njia yake.
aendea katika njia za Bwana.
Taabu ya mikono yako hakika
Utakapomcha Bwana, taabu ya mikono yako ya hakika
utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
utakuwa heri na kwako itakuwa kwema.
Mkeo atakuwa kama mzabibu,
Bwana mzee, ukimcha Bwana, mke wako atakuwa kama mzabibu.
mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama mche,
Twende. Wanao pia watakuwa kama mche, miche ya mizeituni,
miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
wanapozunguka meza yako wakati mnakula.
Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu.
Bwana akubariki toka Sayuni. Basi sikiliza, anasema ya kwamba mzee anapomcha Bwana, mzee anapomwamini Bwana, anasema ya kwamba mke wake atakuwa sawa na watoto pia watakuwa sawa. Kwa hivyo inaanzia mzee. Maana siku ya jana, msomaji, hebu nisaidie kitabu ambayo inaitwa Waefeso 5 ama nisaidie Wakorintho wa kwanza 11:3, uangalie ya kwamba tumesema jana mzee ndiyo kichwa.
Naam.
Yaani mzee ndiye anastahili kuguruma kwa boma. Mzee ndiyo kichwa. Kwa hiyo mzee kama kichwa atakapomcha Bwana, atakapomtii Bwana, anasema ya kwamba mke wake atakuwa kama mzabibu, na anasema watoto wake watakuwa pia sawa. Yaani watakuwa wanaonekana kwamba mzee katika boma hii anamcha Bwana. Nasemaje?
Inasema, lakini nataka mjue ya kuwa
Lakini nataka mjue yote ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume.
ni nani? Ni nani? Ati kichwa cha mwanamke ni nani?
Ni mwanamume.
Basi ndio maana tulisema ya kwamba kumbe kichwa cha mwanamke katika familia tuliangalia kwamba ni mzee, ni mwanaume. Kwa hivyo ndio maana lazima mzee apate jambo la kwanza, apate kumcha Bwana. Lakini familia zetu unapata kwamba zinalia, unapata kwamba wanaangamia kwa sababu mzee hata hataki mambo ya Mungu. Na nafikiri pia tutakuja kuangalia, maana makosa hiyo mara mingi inatokea kabla hamjaingia kwa ndoa. Tutaangalia wale ambao hawajaingia kwa ndoa pia. Kwa hivyo nasema ya kwamba kumbe mzee ndio kichwa. Kwa hivyo atakapomcha Bwana, atakapofuata njia za Bwana, anasema ya kwamba mke wake, hebu rudia Zaburi 128, ndio mstari wa kwanza. Maana tumeangalia sasa mzee kumbe ni kichwa, kumbe mzee ndiyo kiongozi, kumbe mzee ndiyo kusema kwa boma. Sasa mara mingi unapata kwamba mzee amesema kwa mambo mengine yote, Lakini hapo kwa kiroho hajasema, maana kwanza amekufa kiroho. Soma andiko.
Inasema, heri kila mtu amchaye Bwana,
Heri mzee ambaye atamcha Bwana,
aendaye katika njia yake.
Aendelee katika njia za Bwana.
Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Twende, utakuwa heri. Twende.
Mkeo atakuwa kama mzabibu zao,
Mzee, utakapomcha Bwana mke wako, maana wewe ndio kichwa, mke wako atakuwa nini?
kama mzabibu unaozaa vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni
Atakuwa kama mzabibu unaozaa. Twende. Wanao watakuwa kama miche ya mizeituni
wakizunguka meza yako.
wanapozunguka meza yako. Kwa hiyo anasema ya kwamba familia, mzee atakapokuwa kama kichwa, mzee atakapokuwa anamcha Bwana, atakapokuwa anamwogopa Mungu, wapendwa, Mungu anasema ya kwamba familia zetu zitakuwa sawa. Itakuwa sawa. Ukiangalia familia, msomaji, ukichora triangle, unajua triangle iko na upande ngapi?
Kabisa. Tatu.
Yaani triangle.
Pembe tatu.
Ukiangalia huko juu inastahili kuwa Mungu, halafu upande mwingine mzee, halafu upande mwingine ni mama, halafu hapo katikati ni watoto.
Naam. Watoto.
Kwa hivyo Mungu akikuwa huko, mzee akiwa kichwa, maana Mungu ndio yote, halafu mzee kichwa, familia hiyo haina budi kuwa itakuwa ni familia nzuri. Kwa maana tuliangazia wazee sana tunapoangalia hiyo, tuliangalia wazee. Sasa pia tukaangalia mama pia ako na sehemu kubwa katika kusimamisha nyumba yake. Msomaji, hebu nisaidie Methali 14:1.
Mwalimu.
Uangalie pia mama, tuliangalia ako na nafasi kubwa ya kujenga familia yake, ya kusimamisha nyumba yake. Unajua wanasemanga boma ni ya mzee, si ndio?
Naam. Kabisa.
Lakini nyumba ni ya nani?
Mwanamke.
Nyumba ni ya mama. Kwa hivyo kila mmoja ana nafasi yake ili ya kama familia ipate kusimama. Inasemaje?
Inasema kila
Soma. Sikiliza hapa, kila mwanamke,
mwanamke aliye na hekima
kila mama aliye na hekima
hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
atajenga nyumba yake. Bali aliye mpumbavu atabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hivyo kuna mwanamke mpumbavu ambaye yeye atabomoa nyumba, si ndio?
Kabisa. Naam.
Na kuna mwanamke mwenye hekima ambaye tuliangalia jana anajenga nyumba yake. Kumbe anayestahili kujenga nyumba ni mama, anayestahili kusimamisha nyumba ni mama, sio mzee. Mzee atachangia, lakini sana sana tunaangalia kumbe ni mama. Kwa hivyo kumbe pia mama tuliangalia jana ana nafasi kubwa ya kujenga familia. Nafikiri jana tuliangazia sana mke mwema. Kwa hivyo ningependa turudie kidogo, tuingie kwa mke ambaye anabomoa nyumba yake, alafu tumalizie mwenye anajenga nyumba yake, si ndio msemaji?
Kabisa.
Tuliangalia Biblia inasema ya kwamba kumbe, hebu rudia hapo, inasemaje?
Inasema 14:1, kila mwanamke aliye na hekima
Soma andiko. Kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba yake.
hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Aliye mpumbavu anabomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hivyo tuangalie mwanamke huyu mwenye anabomoa nyumba yake. Tulisoma jana, nisaidie kitabu cha Methali 9 anzia 13. Tuangalie baadhi ya vitu ambavyo mwanamke huyu ambaye alijenga nyumba yake anabomoa nyumba yake anavyo, halafu tuongeze zingine leo, alafu tutakuwa tumemaliza. Soma andiko.
Mwanamke mpumbavu
Sikiliza, mwanamke huyu ambaye Mungu anasema anabomoa nyumba yake, anasema ya kwamba ni mwanamke mpumbavu.
mupiga kelele
Jambo la kwanza tulisema jana, anapiga nini?
kelele,
Yaani mama ambaye tuliona kwamba kazi yake ni kelele katika nyumba yake, watoto watulii, mzee atulii, ni kelele tupu. Inasemaje?
ni mjinga, hajui kitu.
Tena ni mjinga, tena hajui kitu,
Hukaa mlangoni pa nyumba yake,
anakaa mlangoni pa nyumba yake juu ya kiti,
juu ya kiti, mahali pa mjini palipoinuka,
anakaa mahali pa mji palipoinuka hapa Enemasi,
apate kuwaita wapitao njiani,
ili apate kuwaita watu ambao wanapita njiani.
waendao moja kwa moja katika njia zao.
Twende.
Kila aliye mjinga aingie humo.
Kila aliye mjinga hataingia humo.
Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
Tena namwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
maji yaliyoibiwa ni matamu, na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza.
maji aliyoibiwa ni matamu. Twende.
Lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo,
Basi hivyo ni baadhi ya sifa ya mke ambayo kazi yake ni kubomoa nyumba yake. Yaani ukiangalia huyo hana kazi ya kufanya, huyo mikono yake ni legefu, Maana kazi yake ni kukaa na, yani ukiangalia wamama hawa msomaji, mara mingi ukitaka kujua zaidi kuhusu kijiji utapata kwa hawa, maana hakuna kitu ambaye wajui.
Naam. Hii kweli kabisa.
Yaani utakapowaambia kitu watamwambia kila mtu, lakini jambo la kuhuzunisha msomaji, siku hizi hata wazee wako hapo.
Naam. Kabisa.
Unaona mzee akisikia kitu kukuhusu, yani inatembea kijiji yote kama mama, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo mama kama hawa hawana kazi. Wamama kama hawa Mungu anasema ya kwamba ni mama ambaye huwa kuna kelele. Pia jana tulisoma kitabu cha Methali bado.
Naam.
Angalia hapo nafikiri 25:24. Baada ya kusoma hiyo tutaongeza mafungu mengine ambayo jana hatukuyasoma, halafu tupate kuangalia. Soma andiko
25 inasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini,
24. Inasemaje? Sikiliza mama, ni afadhali kukaa wapi?
katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Ya nini? Ya darini. Twende. Yaani Biblia inasema ya kwamba ni heri mzee akae katika paa ama hata juu ya mti ama juu ya mlima kuliko kukaa na mwanamke aina gani?
Mgomvi.
Mgomvi. Kwa hivyo tabia ya kwanza ni kelele, tabia ya pili ni mgomvi, yani anapigana, si ndio?
Ugomvi. Naam.
Sasa leo sikiliza mafungu mapya ambayo jana tukusoma. Nisaidie Methali 21 anzia hapo 9 nikuonyeshe tabia zingine za mke ambayo anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Nasemaje?
Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini
Ni afadhali ukaa katika pembe ya darini
kuliko katika nyumba pana
kuliko nyumba pana
pamoja na mwanamke mgomvi.
pamoja na mke mgomvi. 19 inasemaje?
Na 19 ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika
Ni afadhali mzee akae kwa nchi ya nyika, huko huko nyikani,
kuliko na mwanamke mgomvi
kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
mchokozi.
Kwa hivyo mwanamke huyu ambaye anabomoa nyumba yake ni mchokozi, anamchokoza mzee, na ndio maana mara mingi mzee anamchapa, ndio maana mara mingi mzee anakasirika, anamweka kofi. Kwa hivyo ni afadhali kukaa nyikani kuliko kukaa na mwanamke ambaye ni mgomvi, mwanamke ambaye ni mchokozi. Nafikiri jana pia tuliangalia sifa hizo ambazo wanawake wako nayo. Nisaidie bado Methali. Sasa ningependa usikilize hii, maana nafikiri jana tulimalizia hii Methali 30 soma 20. Alafu niwaonyeshe ili ya kwamba wazee tujilinde na wanawake wa aina hii. Nasemaje?
Nasema hivi ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu:
Soma andiko. Hivi ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, hula, anapanguza kinywa chake, akasema sikufanya uovu.
hula akapanguza kinywa chake, akasema sikufanya uovu.
Kwa hivyo sikiliza msomaji, tuliangalia kumbe sifa nyingine ya mwanamke ambaye anabomoa nyumba yake ni mzinifu.
Naam.
Na ndio tukasema ya kwamba ili mama apate kujenga familia yake ni lazima apate kuwa mwaminifu. Ni lazima asiwe mtu ambaye ni mzinifu. Ni lazima asiwe na kijicho. Ni lazima mama apate kuwa mwaminifu kwa familia yake. Usiangalie wazee wengine, usiangalie wazee ambayo wanapatikana kijijini huko. Usiangalie wengine, angalia mzee wako, maana huyo ndio ulimchagua, maana huyo ndio mzee wako, hakuna mwingine. Na najua msomaji, ukiangalia hata leo ukiangalia kuna wamama ambayo waliacha wazee wao, waliachana na wazee wao.
Naam. Naam.
Baada ya kuachana hawajakufa, wakaenda wakachukua wazee wengine ati wako na pesa. Tuliangalia mtu ambaye aliachwa, mtu akimwoa anazini. Ningependa uelewe hiyo. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba tunastahili kujilinda na mwanamke huyu ambaye ni mzinifu. Na pia mama, usiwe mzinifu, uwe mwaminifu katika familia yako. Hebu nisaidie Methali nikuonyeshe kitu hapo. Methali 2, Methali 2 anzia hapo mstari wake wa 15. Inasemaje?
Inasema waliopotoka katika njia zao,
Waliopotoka katika njia zao,
walio wakaidi katika mapito yao,
walio wakaidi katika mapito yao,
ili kuokoka na malaya.
wanastahili kuokoka kwa malaya.
Naam, malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake.
Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba kumbe malaya, jambo la kwanza, anabembeleza kwa maneno yake. Ndio maana amekamata wazee wengine hapa sana, amekamata wazee huko. Mzee anakaa siku yote, ikifika usiku usiku ndiye anaenda kwao ama kwake.
Akifika huko nyumbani mara mingi hakuli, maana malaya amembembeleza, malaya amempa chakula. Kwa hivyo anasema ya kwamba jambo la kwanza, malaya anabembeleza. Kwa hivyo tunastahili kwanza tujilinde na malaya ambaye anabembeleza sana. Soma andiko.
Inasema, amwachaye rafiki wa ujana
Amwachaye rafiki wa ujana.
na kulisahau agano la Mungu wake,
Kwa hivyo wanasahau agano la Mungu wake.
Maana nyumba yake inaelekea mauti,
Maana nyumba yake inaelekea wapi?
Mauti, na mapito yake yanakwenda kwenye wafu,
Inaelekea mauti. Soma andiko. Na mapito yake yanakwenda kwenye wafu.
Katika hao wamwendao harudi hata mmoja.
Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba kuna wanawake ambaye ni wasinifu, na anasema ya kwamba wazee wakienda wanafanya nini? Wanarudi nyumbani?
Hawarudi.
Hawarudi hata mmoja.
Naam.
Inawezekana hata wanapatikana hapa, sijui kama wako. Inawezekana kuna wamama ambayo wako hapo, kazi yao ni kushika na kutega wazee wa wengine. Inawezekana wako hapo, kuna logics mahali. Anasema ya kwamba wazee watakapoenda, anasema ya kwamba hawatarudi nyumbani, wanakaa hapo, haswa wakati ambao wanapokea mshahara wazee. Hiyo wiki mzee atoke nyumbani, atoke hapa asenda, lakini akimaliza pesa ako nyumbani, anajifanya anaangalia ng'ombe, anajifanya anakunywa chai. Hiyo wakati haendi soko. Lakini wakati ambaye ameshika mshahara, kuna jangili, kuna mkora ambaye amemkamata hapo senda mama. Anasema ya kwamba atakapoenda hapo, anasema ya kwamba hatoki hapo. Sikiliza mzee, ujilinde na wanawake kama hao. Hebu nisaidie Methali 6 kuonyesha jinsi ya kujilinda na wanawake kama hawa, maana Mungu anasema 6:22 Methali inasemaje?
Inasema, Uendapo yatakuongoza.
Soma andiko. Soma 23.
Maana maagizo hayo ni taa,
Maagizo ya Mungu wapendwa ni taa.
Na sheria hiyo ni nuru,
Sheria ya Mungu ambayo tumesoma hapa ni nuru,
na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Twende.
Ya kulinde na mwanamke mwovu.
Sasa mzee, ndio maana tumesema ya kwamba mzee anastahili kuwa kuhani, mzee anastahili kumcha Bwana. Na utakapokubali Mungu na sheria zake, anasema ya kwamba yatakulinda. Kwa nini?
Ya mwovu
Yatakulinda.
Yatakulinda na mwanamke mwovu,
Yatakulinda na mwanamke muofu,
asikupate na kukupokonya,
Mwanamke muofu asikupate na kufanya nini?
Kukuponya, Na ubembelezi wa mgeni.
Na kukupokonya. Na ubembelezi, tumeangalia mara na bembeleza, na ubembelezi wa mgeni.
Usiutamani uzuri wake.
Anasema ya kwamba wapendwa, mzee usiutamani uzuri wake.
Usiutamani uzuri wake,
Usiutamani uzuri wake,
wala usikubali akunase kwa kope za macho yake.
Hata macho yake usikubali. Unajua msemaji, leo ukiangalia jambo la kuhuzunisha bado sijaona hapa sana.
Naam.
Mungu naona amebariki sana, lakini najua wako hawatakosa. Anasema ya kwamba wako na kope ya Unapata leo wasichana na hata wamama, pata mama ako 40, yani 40 years msemaji, mama.
macho. Naam.
Sio ameshazeeka.
Mzee.
Ako 45 50 na amepaka huko. Unaona?
Naam.
Hebu twende huko Yeremia 4:30. Anza na hiyo. Unaona? Anapaka huko wanja, anapaka mdomo, hata kuchwa, kucha kwanza ni refu msemaji.
Kabisa.
Yaani kucha ni kiasi hii. Nashangaa wanaosha aje. Alafu amepaka. Wengine wamepaka midomo hadi sijui wanakulanga aje msemaji.
Hai.
Mtu hata acheki. Maana kicheka ni mtihani. Soma andiko.
Inasema, Na wewe
Inasemaje? mama sikiliza.
Utakapotekwa utafanyaje?
Utakapotekwa Utafanya nini?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Hata ukivaa mavazi mekundu, soma andiko.
Ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
Wanajipamba leo mapambo ya dhahabu.
Ujapojitia wanja machoni, Unapojitia wanja machoni, Unapojitia wanja machoni, Unapojitia wanja machoni, Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Rudia. Wapi? Rudia. Rudia. Maliza. Ati wanapojipaka wanja machoni na macho wanajifanya nini?
Wanajifanya mzuri bure tu.
Ni mimi nimesema.
Biblia imesema.
Hebu rudia hapo, wanajifanya
Wanajifanya mzuri bure tu.
Alafu
wapenzi wako wanakudharau,
wapenzi wako wanakudharau,
wanakutafuta roho yako.
Unaona mpendwa, utakufa. Anasema ya kwamba wanatafuta roho yako. Maana wakati mwingine unaangalia kwa hizi town unasikia kwamba yani mama ameenda huko ashadungwa kisu.
Unaona, maana amekutembeza tembeza tu akakumaliza na akakumaliza. Unaona, Mungu anasema ya kwamba unajifanya kuwa mzuri. Nimekuambia leo jambo la kushangaza, wewe tembea tembea utaangalia mama mzee. Unaona hata ameisha. Unaona? Yaani amepaka wanja huko kwa macho, kwa mdomo. Unapata vijana wadogo wa 25 years wanamuita mrembo, mrembo, mrembo. Mrembo wa wapi?
Mtihani.
Hiyo ndio shida. Msomaji, Mungu anasema ya kwamba hawa ndio wanawake ambaye ni wakora leo.
Mwalimu,
Si ndio msomaji?
kabisa. Naam.
Anasema usije ukapaka hiyo. Unajua leo ukiangalia msomaji, hata kucha wameweka hivi, sijui wanawasha aje jeans long.
Hii. Naam.
Hebu enda Danieli 4 nikuonyesha hapo. Mtu ambaye kwanza alipungukiwa na akili na akaweka kucha. Kucha ni ndefu kiasi hii. Wanasema hatutaosha. Unaona?
Naam.
Siku hizi wanapeleka nguo laundry. Mashine osha nguo na wako nyumbani, si ndio?
Mama fua. Naam.
Kwa maana tumeangalia jana mama ambaye ni mama mwema, mke mwema, mzee wake anajulikana, si ndio msemaji?
Kabisa.
Mavazi yake ni safi, mavazi ya mzee. Lakini wa leo soma ile 33 anzia hapo.
33 kitabu ni cha Danieli.
Soma andiko.
Inasema saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza, alifukuzwa mbali na wanadamu,
Saa hiyo hiyo likatimizwa, twende andiko. Likampata Nebukadneza. Nebukadneza alipungukiwa na akili akafukuzwa mbele ya wanadamu. Twende.
akala majani kama ng'ombe.
Msomaji, siku ya kwanza siona watu wakula majani hapa.
Mwalimu. Naam.
Haya, teremka na andiko.
Akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua,
Twende. Wa mbinguni. Nywele zake zitakuwa huko.
ikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege, na kucha zake kama kucha za ndege.
Ikawa kama manyoya ya tai. So, rudia hapo. Unaona?
Naam.
Yaani Nebukadneza alikuwa chizi, si ndio?
Kabisa.
Alipungua na akili akaanza kula nyasi huko nje, si ndio?
Naam.
Na kucha yake zikakuwa hivi kama ya ndege.
Kama ya ndege.
Leo wako hivyo hivyo. Leo wako hivyo. Kwa hiyo wapendwa, wamama hawa wanajipodoa sana. Tukiangalia jana mama mmoja wanajipodoa. Kwanza kujipodoa, jambo la kushangaza msomaji, leo ukiangalia si familia tu, imevunja familia nyingi, lakini pia kanisa.
Naam.
Unapata mama kwa hapa na miniskirt kanisani, ako hapa na wanja. Unaona?
Naam.
Nywele kama ni nywele iko huko. Wafalme wa Pili, soma hapo. Unaona nywele iko huko, kila kitu iko huko. Ako kanisani ati anaimba kwaya, si ndio?
Naam.
Ati anaongoza kwaya, si ndio? Ako hapo.
Yeye ni mwongozi.
Alafu hata anakuja, unasema msomaji, sasa nawaambia there is something today in the house of the Lord.
Naam. Lord.
Something gani? Kama si ya wamama wako hapo.
Ameona kitu.
Unaona?
Naam.
Soma 9:30 inasemaje?
9:30 inasema hata Yehu alipofika Yezreeli,
Inasemaje? Hata Yehu alipofika Yezreeli.
Yezebeli akapata habari.
Sikiliza msemaji, huyu ni nani?
Naam. Yezebeli na Yehu.
Huyu ni Jezebel, si ndio?
Naam.
Jezebel unamjua aje?
Kama mwanamke kahaba.
Alikuwa mwanamke alafu wakati alimuua nani?
Kahaba alimuua Ahab.
Alimuua Naboth, msemaji, wakati alichukua shamba yake kwa lazima na akamuua, si ndio?
Naam.
Na Mungu akasema ya kwamba atakufa na atakulwa na nini? Atakulwa na umbwa, si ndio?
Naam.
Sasa angalia jinsi alipojifika, alafu tuangalie jinsi umbwa alikula. Ehe, teremka chini.
Inaendelea ikisema akatia wanja machoni mwake,
Jezebel huyu alipaka wanja machoni make. Ehe.
akapamba kichwa chake,
Akasuka nywele. Ehe.
akachungulia dirishani.
Akaanza kuchungulia dirishani. Ehe.
Hata Yehu alipoingia lango la mji,
Walipoingia lango la mji,
alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani ewe Zimri?
alisema, je, ni amani? Sikiza msemaji, mwanamke huyu alijipaka wanja, si ndio?
Naam. Kabisa.
Na alisuka nywele, alipamba kichwa. Sasa wakati alikufa, maana Mungu alisema atakufa. Sasa angalia jinsi mbwa alikula mwili wake. 34 hapo nasemaje?
34 inasema alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, muangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme.
Soma andiko. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu, twende mkamzike. Twende.
Wakaenda ili kumzika,
Wakaenda kumzika Yezebeli alipokufa.
lakini Kitu ili kifuvu cha kichwa chake.
Hawaku. Yaani hawakuona mwili wake, ila nini? Kifuvu cha kichwa Waliacha mahali, yani mbwa alikula kila mahali, wakaacha mahali alisuka nywele, alafu
chake. Na miguu yake
wakaacha hapo kwa miguu mahali aliweka wanja
na vitanga vya mikono yake.
Na wakaacha hizi. Yaani mbwa amekuwa werevu kuliko watu.
Kabisa.
Yaani walikula mwili wote, wakaacha mahali kuna wanja na mahali amesuka.
Kuna peace.
Yaani mbwa anatufundisha kitu kidogo, msemaji.
Naam.
Hebu Ayubu 12:7 nikuonyeshe. Unajua msemaji, leo ukichukua wanja hii yenye wanapaka kucha, weka ugali, rushia mbwa kama watakula.
Naam. Hii. Naam. Hataonja.
Hawezi kula, anajua ni sumu. Na wewe umeweka kwa midomo, umeweka kwa kucha, jambo la kushangaza. 12:7 nasemaje?
Lakini sasa waulize hao wanyama,
Wamama sikiliza. Sasa ulizeni wanyama kama hawa. Soma andiko.
nao watakufundisha,
Nao wanyama watakufundisha, hata nyuni wa angani watakwambia aje?
na nyuni wa angani, nao watakuambia, Na au nena na nchi, nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia.
Nena na nchi, nayo itakufundisha, hata samaki wa baharini Watakutangazia.
Katika hawa wote
Yaani katika wanyama wote wa dunia hii,
ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya?
ni yupi asiyejua Yaani wanyama wote, msemaji, wanajua ni Mungu aliwaumba.
Naam. Kabisa.
Msemaji, nikuulize swali.
Naam.
Unajua zebra
Namjua.
vizuri?
Namjua.
Oloituko kwa Kimasai inaitwa oloituko, sema oloituko.
Oloituko.
Basi inaitwa hivyo.
Naam.
Inakuwa na rangi ngapi?
Inakuwa na rangi mbili.
Gani?
Nyeusi na nyeupe.
Nyeusi Na nyeupe.
Naam.
Nikuulize swali.
Naam.
Tangu uzaliwe ushamuona ati asubuhi zebra anaamka na mpaka mwingine rangi?
Kabisa. Sijai muona.
Ushaimuona?
La.
Na wanadamu leo?
Nimewahi waona
Yaani mama ako hapa anapaka wengine rangi.
Kabisa.
Na Mungu anasema tuulize nani?
Wanyama.
Wanyama. Wanyama wanajua Mungu ametuumba. Wamama sikiliza, Mungu ametuumba kwa njia ya ajabu. Maana Mungu anatupenda. Ametuumba kwa njia ya ajabu. Sisi miili yetu. Hebu nisaidie Zaburi. Unajua leo haikuwa nienda hapo lakini roho imenipeleka huko. Zaburi 139 soma 14.
139 fungu la 4 nasema 14.
14. Inasemaje?
Maana nitakushukuru kwa kuwa
Nitakushukuru kwa kuwa
nimeumba kwa jinsi ya ajabu, ya kutisha.
nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu
Matendo yako ni ya ajabu.
Oh, kumbe msemaji, miili yetu ni matendo ya nani?
Naam. Ya Mungu.
Ni matendo ya mikono ya Mungu. Hiyo ndio miili yetu.
Naam.
Sasa tuangalie Mungu alisemaje kuhusu matendo ya mkono wake, kuhusu miili yetu. Nisaidie Mhubiri 3 soma 14.
Mhubiri 3:14 inasema, Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu Itadumu milele.
Soma andiko. iko na nini? Twende.
Haiwezekani kuizidisha kitu.
Haiwezekani Oh, kumbe haiwezekani kuzidisha kitu
wala kuipunguza kitu kitu.
wala kuipunguza
Nayo
Hapana, tunaweza jipakapaka tu anja.
La. Haiwezi punguzwa kitu.
Hapana, tunaweza hata earrings.
La.
Ati?
La, haiwezi kupunguza kitu.
Unaona?
Naam.
Mungu ametuumba kwa njia ya ajabu. Unajua kuna wakati nilikuwa nauliza mama mwingine, Sasa hii masikio ambayo umeweka earring.
Hey.
Kama acha niache tu, nisaidie sababu mwanzo. Nitakuja hapo kwa unabii, si ndio?
Kabisa.
Mwanzo 35 anzia mstari wa kwanza. Anzia hapo.
35 mstari wa
Maana pia masuala ya mavazi leo, msomaji, imefunja familia.
Naam.
Na imefunja familia nyingi. Maliza hiyo alafu nikuonyeshe pia miniskirt. Watu ambao wanavaa miniskirt leo hata kwa familia imeleta shida na balaa katika familia nyingi. Biblia inasemaje?
Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo,
ondoka, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ondoka Yakobo, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu ibada huko.
Yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Kumbe huyu anaambiwa aende amfanyie Mungu nini?
Madhabahu.
Basi anaenda ibada. Sasa watu wanapoenda ibada Wanahitajika wafanye nini? Soma andiko.
Yakobo akamwambia watu wa nyumba mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni,
Twende. Alafu jambo la kwanza, ondoeni nini?
miungu migeni
Maana Mungu anasema tusiwe na miungu mingine. Kwa hivyo anawaambia tunapoenda kumwabudu Mungu, ondoeni miungu migeni. Ya pili,
iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu,
twende tena, mjisafishe. Alafu ya tatu,
mkajibadili nguo zenu zenu
mkabadili nguo zenu. Lakini leo mavazi ambayo inafaliwa baa ndio wanapeleka kanisani.
kabisa.
Hiyo ndio shida. Soma andiko.
Inasema 4 inasema, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao,
Soma 4 inasemaje? Nao alafu ati pete zilizokuwa sinaona, akaambia hizo ni miungu.
masikioni mwao. Naam,
Hizo ni miungu ambaye Mungu alikuwa amekataa kitabu. Biblia imeandika, ni mimi nimesema.
Biblia.
Nisaidia Hosea 2:13. Unajua Biblia msomaji ni tamu.
Naam
Maana imeandikwa na imekauka, si ndio?
kabisa
Sasa hata mtu akinikasirikia akasikia Biblia kwanza. Maana ni Mungu aliandika, si ndio?
kabisa.
Soma andiko.
2:16 13 inasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Hosea 13. Nami sikiliza ibada ya Mabaali na kaaje. Tena andiko.
aliyowafukizia uvumba,
Aliyewafukuzia ufumba
hapo alipojipamba kwa pete masikioni
ati alipojipamba kwa pete.
masikioni mwake, na kwa vitu, asema Bwana.
Basi Mungu anasema ya kwamba hizo vitu za masikio, anasema ya kwamba ni ibada ya Mabaali. Maana msomaji, wakati wetu umeisha, ningependa nikuonyeshe Petro wa kwanza kwanza.
Naam.
Kitabu ambayo inaitwa Timotheo wa kwanza, soma 2 anzia mstari wake wa 9, nikuonyeshe sasa wanawake wanastahili kujifaa vipi, alafu nikuonyeshe mwanamke mwema anafaaje. Soma andiko.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Vivyo hivyo wanawake. Kwa nini? Msomaji, kujisitiri ni kujifunika vizuri, eh?
Naam kabisa,
Yaani mama anastahili kujifunika. Sikiliza wamama, nisikilize niseme hivi. Kuna mahali ingine ambaye haistahili kuonekana na watu wote.
kweli.
Kuna sehemu zingine za mwili ambayo hakuna mtu anastahili kuona isipokuwa mzee wako. Lakini leo kila mtu anaona, kila mtu anaona. Kitambo mzee aone, kila mtu ameona.
Mtia.
Hiyo ndio shida, maana wanafaa nguo iko huko. Unaona, kuna sehemu zingine ambavyo inastahili kufunika. Mungu anasema ya kwamba tunastahili kuvaa nguo za kujisitiri, nguo za kujifunika. Lakini msemaji, inaweza kuwaje wanawake leo wako na shida hiyo?
Naam.
Weka hapo kidogo kuonyesha kitu hapo. Ukiona mwanamke anavaa miniskirt leo, anavaa miniskirt, sijui tumbo inaonekana, mgongo inaonekana, yaani kila mahali mwanamke anataka kutembea kama ng'ombe.
Tumbo kati.
Unaona?
Naam.
Ukiona kwa hivyo, sikiliza shida yake leo. Msomaji, nataka ujue. Luka 8:27. Soma hapo. Ili niwapee suluhisho leo mama. Suluhisho inapatikana wapi? Soma andiko.
8:27 inasema, naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule
Naye aliposhuka pwani, Yesu akapatana na mtu mmoja mji ule.
mwenye pepo.
Alikuwa na nini?
Alikuwa na pepo, hakuvaa nguo, hakuvaa nguo, hakuvaa nguo.
Twende. Ati hakuvaa? Ati hakuvaa? Kwa hivyo msemaji, mama asipovaa nguo anaalika nani?
Naam. Pepo
Si Biblia imesema hivyo?
kabisa.
Ndio maana mara mingi tukipata watu wako na pepo, tukiwaombea, jambo la kwanza lazima utoe nywele ya kichwa, muongeza, maana ni yao.
Naam.
Unaona, kuna wakati nilicheka sana. Msichana alikuwa na mapepo hapo, tukamwombea, tuliomba hadi tumechoka. Unaona, baadaye akasema, pepo akasema tupe vitu zetu ndio tuende. Unajua inabidi tunakata sasa hii nywele, tunakata. Tulikwambia vizuri utoe, lakini ukakataa. Sasa imefika mahali leteni panga tukate sasa. Kwa hivyo anasema ya kwamba anaalika pepo. Sasa angalia atakapomwalika Yesu katika maisha yake nini inafanyika? Mstari wake wa 35.
35 inasema, watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea,
Inasemaje? Watu wakaenda kuangalia nini imefanyika na yule mtu. Soma andiko.
wakamwendea Yesu, wakamwona yule mtu aliyetokwa na pepo,
Wakamwendea Yesu, wakaona yule mtu ametokwa na nini? Sasa ana pepo, kwa roho wa Mungu. Twende.
ameketi miguuni pa Yesu, miguuni pa Yesu, amevaa nguo, amevaa nguo na ana akili zake,
Ameketi wapi? Twende. Atafanya nini? Alafu soma vizuri, ana akili zake.
ana akili zake.
Bas, kumbe msemaji, mtu akikaa kwa Yesu Kristo na amekaa kwa miguu yake anafaa nini?
Naam. Anavaa nguo.
Anafaa nguo vizuri.
Naam.
Alafu akili zake zinafanya nini?
Zinamrudia.
Zinakuwa sawa.
Naam.
Kwa hivyo wapendwa, inaonekana ukiona wasichana hawafai vizuri, wafute kwa Yesu ili ya kwamba wabadilishe, waachane na hizo mavazi ambazo hazifai. Tunaona huyu alikuja kwa Yesu akaa kwa miguu yake na akavaa vizuri. Maana leo mavazi imekuwa shida. Hebu maliza kitabu ulikuwa unasoma Petro. Nafikiri Timotheo wa pili 2:9.
Inaendelea ikisema,
Soma andiko.
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Vivyo na wanawake wajifunike vizuri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Rudia, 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 rudia. Unaona?
Naam.
Mungu amekataa hata hiyo nywele wanaweka leo. Itaonyesha hata kwa unabii hapa mahali hiyo nywele imetoka. Yaani msemaji, msungu, yaani mtu wa India amekata nywele yake na akaenda kutoa kafara, si ndio?
Naam. Naam.
Akarusha kwa ocean. Watu wakaendea wakachukua, wakuja kukuhusia Afrika. Si Afrika pia mtoe yenyu muuze. Yaani mnachukua nywele za watu mnaweka atumeng'ara. Hakuna kitu hapo. Wapendwa, mtu ambaye anampenda Mungu hizo vitu hataki. Maana wapendwa, hizo vitu leo zimefunja familia. Unapata mama ukiangalia kuanzia kucha, nywele, kupaka 15,000 na mjakula. Baada mjapika bei ya kukula. Wapendwa, hizo vitu zimefunja familia. Mungu anataka kwamba pesa zetu ambazo tuko nazo tutumie kwa njia ambayo inafaa. Nafikiri pia tutakuja kuangalia masuala ya pesa, maana pia imeleta shida katika familia zetu. Kwa hivyo mtu angalia jinsi ambavyo inaenda, maana Yesu anasema ya kwamba mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani, anasema ya kwamba amekwisha kuzini moyoni mwake. Na baadhi ya vitu ambavyo inafanya mtu akiangaliwa anatamaniwa ni mavazi. Ni mavazi. Unajua hata leo wanavaa nguo refu, lakini kwa chini wamekata slit hadi hapa.
Naam. Hadi juu.
Na ni refu. Sasa tunasema heri hata angevaa tu miniskirt sasa.
Naam.
Amevaa hadi kwa chini lakini amekata. Na wakatangi hapa mbele, hapa nyuma tu. Ndio watu waone. Hiyo ndio shida. Ukienda university unapata wanaweka hadi tattoos. Akiweka tattoo anaweka hapa. Na lazima ionekane. Kwa hivyo atakata hivi. Alafu akate hivi. Hapa ibaki. Ndio muone hiyo tattoo. Wapendwa, dunia imekamatwa na shetani. Tusije tukaruhusu shetani hatukamate hata familia zetu. Nafikiri muda wangu umeisha. Tutaendelea kuangalia polepole ili tuangalie maisha yetu kwa ujumla, hata jamii yetu. Bariki.
Amen.
Mkiwa na swali mnaweza tuuliza na tutajibu sawa sawa na Biblia ya Mungu, maana Biblia inajibu peke yake maswali. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu aishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunapoendelea na vipindi ambavyo vinafuata, tunaomba uongozi wako. Jina lako litukuzwe. Mtumishi anapoingia, muongoze sawa sawa na mapenzi yako. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.